Kurudiwa ambalo ni fungu la wote.
Ikiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi,
Tulikuwa na baba zetu, nataka kumalizia,
wala si wana wa halali.
wala si wana wa halali.
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili waliturudi,
Tulikuwa na baba zetu wa mwili, waliturudi nasi tukawastahi.
nasi tukawastahili.
Neno hilo la Kiswahili kustahi.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
Hiyo ambayo nilikuwa namwambia Maria pale, swala la kuamini katika swala la uzao ni lingine kabisa, yaani vitu viwili tofauti. Kuna mtu anakuja kwangu ana imani kwamba huyo akiniombea napona, lakini si katika swala la uzao. Inapofika katika hatua ya uzao kuna process zingine. Kuna mchungaji mmoja aliletwa na ndugu yangu, alikuwa anataka kuzaliwa. Nikasema shida huwa mnarahisisha sana haya mambo. Unazijua gharama za kuzaliwa mtu mzima? Si mtu alisema mbili kaingie kwenye tumbo? Si ndio alisema hivyo? Alikuwa na reason namna hiyo kwamba sasa tena nikaingie kwenye tumbo la mke wangu au inafanyikaje? Yesu alijibu vizuri, mtu asipozaliwa mara ya pili haiwezekani. Kwa lazima ubadilike kutoka kwenye asili ya zamani, na swala hilo linahitaji maamuzi yako binafsi, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Mtoto anazaliwa popote tu, hata na kichaka, hata jalalani anazaliwa tu, hata kwa maskini. Kwa mfano kama wewe ulivyo sasa hivi, ungeambiwa uchague pa kuzaliwa, si ungemkimbia baba? Ndio nilekaje nene. Umekataa kuzaliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule bwana mkubwa hakunielewa. Yeye alijua tu ni swala la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia uzao, acha kukaa. Bwana muona tu anakimbiza mikaa sasa, anafanya biashara ya mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa mtu mzima kuna gharama zake, na wengi huwa wanashindwa, kwa sababu swala la kuzaliwa unaanza kupata haki ya kuwa mrithi. Ni sana mtu atoke Kenya anataka kuwa Mtanzania, ziko gharama tofauti na Mtanzania tu aliyezaliwa Ibo Magibo. Na unataka kuwa Mtanzania, ndio utaratibu uko hivi na hivi na hivi na hivi. Ni tofauti na mtu anayekuja anataka huduma Tanzania, kwamba pengine ni mgonjwa. Ndio inavyokuwa kanisani. Swala la kuwa mwana, unaanza kupata haki ya kuwa mrithi. Mrithi unapata haki unapoanza kuwa mwana, unaanza kuingia kwenye lile agano, nitakupa wewe na uzao. Sema kwa sauti kubwa. Sasa unaweza ukakaa kanisani na usiwe sehemu ya wakawepo wachache, na hao ndio unakuta wanakimbiza sana, hao ndio unakuta wanabeba vitu. Kwambia asubuhi, hasa nilikuwa nimewafukuza waliokuwepo hapa. Sasa nilivyokuwa nasikiliza kiongozi wa ibada anaongoza, ni sawa kwa namna hiyo, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa. Sasa nikaona bora tu niweke tangazo langu pale. Sasa gharama za wewe kutaka kuwa citizen of America, yani utoke hapa unataka kuwa citizen of America, ziko gharama kubwa sana kuliko mtu aliyezaliwa kule. Maana hata kama unaenda kuomba uraia watakuuliza uraia wa kuzaliwa au wa nini au wa nini. Sehemu katika mambo ya kiroho. Na Yesu asifiwe. Akaambiwa huyu mtu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona. Hiyo ni hatua ya kwanza, hawezi kuona ufalme, hawezi kuona. Kwa hiyo kuna vitu hautaviona mpaka umekuwa. Kuna vitu unaanza kuviona, kuna mambo unaanza kuonyeshwa.
Mwanao mimi hawezi tu kuja kwa sababu anakaa hapa nikaanza kumwonyesha vitu kwamba na hapa kuna kiwanja changu na hii nyumba nao ni ya kwangu, hapa napo hii hapa napo hapa hawa ng'ombe ni, siwezi kumwonyesha kwa sababu hana sifa hizo. Si kama unanielewa nikitumia huo mfano, hata kama angefanyaje. Na hichi ndicho tunaona Abraham analalamika katika sura ile ya 15, anasema sasa sinaenda zangu afu sina nani, na huyu Mdameski naona nikikata moto atabeba hapa. Ndo akaambiwa hapana, huyu hawezi, hata kama atazeekea kwako hawezi, mpaka yule, mpaka yule. Ninapoongea unasoma kwenye Biblia yako, sisemagi maneno mimi, nakwambia neno la Mungu. Hata kama amekaa hapa mpaka amezeeka, hawezi kuwa mrithi, sio mwana. Sasa kuna watu wako kwenye level za washirika, miaka yote ni mshirika. Kusema kwa mdomo baba haimaanishi hivyo ndani. Umeona hapo?
Amen.
Hebu soma hapo Apostle.
Utanipa nini?
Utanipa nini?
Nami naenda zangu, hali sina mtoto,
Nami naenda zangu, hali sina mtoto,
mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri
na atakaye nirithi ni huyu Eliezeri Mdameski.
Mdameski.
Mungu akamwambiaje?
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, Uzao, na mtoto aliyezaliwa nyumbani mwangu
Hukunipa nini? Uzao. Na mtoto aliyezaliwa nyumbani mwangu Ndiyo mrithi wangu.
ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana.
Si kama unaelewa? Aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye nani?
Ndiye mrithi.
Ndiyo mrithi. Sasa wewe hujazaliwa, sasa ndo nasema kuna kuzaliwa. Sasa gharama za kuzaliwa ukiwa mtu mkubwa ni tofauti na anayezaliwa nyumbani huko, ni tofauti na anayeanzia kuokoka hapo. Wewe unatoka huko ulishakula matango poli, ulishaanzishiwa misingi mibovu, yani ulishaharibiwa in short, ni tofauti na anayezaliwa. Hayo sasa ni mambo ya kiroho. Hiyo uielewi, ndio maana wengi hambadiliki. Kwa hiyo inatakiwa sasa uwe na spidi ya ziada, yaani uwe na kasi.